Wazazi wa watoto wetu tuliwaleta hapa. Napenda kusisitiza tu kwamba zoezi hili la chanjo ni la muhimu kwa watoto wetu, na kwa wale ambao hawajafanikiwa kuleta watoto katika kituo hiki, tukaendelee kuwakumbusha kwamba chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio ni ya muhimu kwa sababu inazuia ugonjwa wa kupooza kwa watoto wetu. Na kunapotokea mtoto ameugua ugonjwa huu, haiwi shida kwa mtoto pekee, lakini hata si wazazi hatuwezi kufanya majukumu yetu mengine yote, tutaweka uangalizi mkubwa kwa mtoto yule ambaye amepata ugonjwa wa kupooza.
Wote tumesikia tangu zoezi hili tulipoanza hiyo jana peke yake tumechanja watoto 18,000, ambapo lengo letu ni kuchanja watoto 62,155 kwa wilaya yetu ya Ikungi. Na zoezi hili mpaka sasa linaendelea kwenye maeneo yetu, na hapa leo watoto watapata chanjo hii. Chanjo hii ndugu zangu ni bure. Chanjo hii hutotozwa hata shilingi 100. Kuna upotoshaji umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na leo nilikuwa nikisoma, kuna wengine walikuwa wanasema chanjo ya polio tunaambiwa tutoe shilingi 4,000, wengine wanaambiwa watoe shilingi 3,000. Kwa Ikungi hilo halipo, na hili ni kwa nchi nzima. Jamani, hatutozi hata shilingi 100. Serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia imeshatoa fedha kwa ajili ya kugharamia hizi chanjo zote zinazotolewa. Lakini pia tuwashukuru wadau wetu kama ambavyo wametoka kuwasema DMO, UNICEF pamoja na WHO, lakini pia halmashauri yetu pia imetoa fedha kwa ajili ya kugharamia uendeshaji wa zoezi hili la chanjo wilaya nzima.
Kwa jina anaitwa Yasin Ibrahim kutokea kijiji cha Iruka. Nilikuwa napenda kutoa hamasa hasasa kwa wazazi. Wazazi tungependa tuwe tuna ushirikiano katika familia ili tuweze kulea watoto wetu kwa maadili yaliyo mazuri. Leo tumeletewa chanjo ili kwa kukinga watoto. Binafsi yangu nimejisikia faraja sana kwa sababu serikali imeona umuhimu wa watoto kwa sababu ndio taifa la kesho. Kwa hiyo ningependa kuambia wazazi wenzangu, hasasa wakina mama, tuwe na upendo nyumbani, tusaidiane majukumu. Kama leo mama amebanwa na kazi, mwambie baba nenda leo mpeleke mtoto kliniki kama kuna uwezekano.
Kwa jina naitwa Rose Marcel, natokea kijiji cha Iruka. Kwa kina baba waweze kuwaleta watoto wao kwenye chanjo, waweze kuwasaidia kina mama, maana wanaona kila jambo ni la kina mama pekee. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba wakina baba nako waweze kujumuika kwenye zoezi kama hili.
Huko mtaani sasa kuna changamoto nyingi ambazo za watu ambao kwa kweli wanakuwa na elimu zao finyu za kutokuelewa, za upotoshaji, wanazidi kupotosha zaidi ya watu. Kuna watu ambao wanaona kwamba chanjo hii itaharibu watoto, watu wanajengewa mawazo ambayo sio sahihi kabisa. Wengine watoto watakufa, watoto watasababishwa maradhi mbalimbali. Haya ni mawazo ambayo tunazidi kuyakemea huko vijijini kwamba mawazo yale yanayotolewa ni mawazo potovu na tunaomba yapuuzwe na kila mmoja.